Oye! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba, ndugu mkuu wa wilaya, mjumbe wa kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi na mwakilishi wa serikali, ndugu mwenyekiti wa halmashauri ya Momba, lakini pia mwenyekiti ambaye halmashauri ile imezaa halmashauri ya mji wa Tunduma. CCM oye! Ndugu zangu, niseme kwa uchache, nimekuja hapa leo kwa kazi moja kubwa, kuja kuonana na wanufaika wa mpango wa serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya ndugu Magufuli, mpango wa kusaidia kaya masikini au kaya zenye uhitaji. Ndio ninyi mliokuja jamani. Basi naomba niwaone hivi, Magufuli amenituma niwaone kama mpo. Hebu tupunge mkono. Asante. Kufuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na kwenye kata hii nimekuja kuona wanufaika wa mpango huu wa kunusuru kaya zenye uhitaji. Nimekuja kuwatia moyo kwamba msirudi nyuma. Serikali ya CCM chini ya ndugu Magufuli itaendelea kuwasaidia mpaka mtakapoinuka. Na tunaamini sana kwamba msaada huu unatumika vizuri zaidi, hasa wakina mama wanapokuwa mstari wa mbele kupanga na kuratibu matumizi ya pesa hii inayotoka kwa serikali ya Magufuli. Wakina mama oye! Lakini zaidi tunataka isiishie tu kuwasaidia katika mpango huu, tunataka tuongeze fursa zaidi za kuwawezesha kifedha ili kuinuka kwenu kwenye makucha ya umasikini, kuinuka kwenu kwenye lindi la umasikini, muinuke kwa haraka zaidi kuliko ambavyo hata ninyi wenyewe mlitarajia. Hiyo ndio mipango ya serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli, jembe chuma cha pua.
Makofi.
CCM oye! Sasa leo nimeambatana na viongozi ambao wametambulishwa, lakini kipekee niseme tunaye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Songwe ambaye ndio msimamizi kabisa wa shughuli zote za maendeleo kwenye mkoa wa Songwe. Lakini pia tunaye mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba ambaye yeye ndio msimamizi mkuu wa shughuli zote za maendeleo katika wilaya yetu ya Momba kwa maana ya halmashauri pamoja na mji wetu wa Tunduma. Lakini tunaye jembe chapakazi, mwakilishi wa Magufuli, chezea uone, acha kabisa, mkuu wetu wa wilaya, si mnamfahamu? Ehe. Hawa viongozi wote nimewasema kwa uchache na kwa niaba ya wenzao wengine wote, wako kufanya kazi ya CCM ya kuwaletea maendeleo. Na mimi nimekuja leo kusema kwanza nione wale wanufaika. Tumeonana, mimi nimefurahi sana, Mungu awabariki, punga namna hii. Lakini leo nimezungumza na mkuu wa wilaya pamoja na watumishi wasaidizi wake wa halmashauri ya mji wa Tunduma na wa kule Momba. Nimesema msaada wanaopata watu hawa sisi tunataka tuuongeze. Kwa hiyo kwenye fedha ambayo inakusanywa, asante sana, kwenye fedha ambayo inakusanywa hapa Tunduma, makusanyo ya ndani 10% yake tunataka hiyo nayo tuitoe kwenu wanufaika na wamama wote wa Tunduma na vijana wa Tunduma, mtumie hiyo kujiletea maendeleo. Wangapi wako tayari kupokea fursa ya uwezeshaji?
Mikopo midogo midogo iwawezeshe kukuza mitaji yenu. Mlipomchagua alisema atawatumikia na hatawaangusha, na mimi nimekuja kufuatilia kuhakikisha ya kwamba wananchi walomchagua ndugu Magufuli kwa ujumla wao, tena wala niseme kwa vyama vyote, mje hapo mpate kuwezeshwa, mpate mapato, mkidhi mahitaji ya familia zenu, msaidie watoto wenu. Hiyo ndiyo ndoto ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli. Nafahamu, maana sio siri, nchi yote tunajua kwamba viongozi wenu hapa madiwani hawataki kufanya kazi na mkuu wa wilaya. Sasa mtu ambaye hataki kufanya kazi na mtu anayefanya kazi kuleta maendeleo ya watu, huyo mtu si adui wa watu huyo? Mimi nimesema wale waacheni waendelee na mambo yao, sisi tunaendelea kuchapa kazi kuleta maendeleo ya watu. Muda wa kurumbana sie hatuna. Kwa nimewaona leo ndugu zangu wanufaika, nataka msife moyo, endeleeni kusimama imara. Wakina mama majasiri na hodari, endeleeni kusimama imara. Wakina baba majasiri na hodari, endeleeni kusimama imara. Serikali yenu ya Chama cha Mapinduzi itasimama na ninyi mchana na usiku mpaka mtakapokuwa mkapata kipato cha kutosha, cha kunywa chai ya maziwa, chakula cha kutosha, kulipia watoto sare za shule na kujikimu mahitaji yenu. Hiyo ndiyo tuliahidi na hiyo ndio tutakayofanya kote nchini Tanzania, kuanzia hapa Momba na hapa Tunduma mjini. Nafahamu kwamba hapa huu mkutano ni wa kazi, nimekuja kufuatilia ilani. Hata kama mwakilishi wa hapa anatoka chama kingine, mimi sina matatizo, lakini najua hawa wote walimchagua John Pombe Joseph Magufuli kuwa rais wetu wa Tanzania. Tuko pamoja na ndugu Magufuli, ndio hasa anatambua leo niko Tunduma kuwaona ninyi watu wake, na mimi nimefurahi sana nimeonana na ninyi. Sasa nitamke jambo jingine dogo katika kata hii. Najua vijana wenu, hili ni eneo la mji, wana changamoto mbalimbali za ajira. Vijana mpo, lakini mama zao vijana hawa wako hapa. Ninyi wakina mama na wakina baba mko hapa, mnajua vijana wenu wana changamoto mbalimbali. Serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya ndugu Magufuli imetafuta fedha ya kutosha na sasa iko tayari kuanzia mwezi wa 5 kwa awamu ya kwanza hapa Tunduma na wilaya ya Momba tutalipia mafunzo ya ufundi kwa vijana wenu bure kabisa. Mnachotakiwa kufanya vijana, tafuta chuo hapa hapa Tunduma, wilaya nzima, tafuta chuo, iwe chuo cha ufundi stadi, mafunzo ya ujenzi, ushonaji, ufumaji, fundi magari, fundi bodaboda, fundi bajaji, useremala, umeme. Ukipata chuo tutawaletea utaratibu hivi karibuni. Kwa taarifa zaidi mpite ofisi ya mkuu wa wilaya na ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Wewe ukishapata chuo, kazi ya kulipa ada yako ni ya John Pombe Joseph Magufuli. Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Na hapa kwenye wilaya, nani kama mkuu wa wilaya? Alafu mwisho wa habari unasema nani kama CCM? Habari ndiyo hiyo. Basi ndugu zanguni, mimi nawashukuru sana. Nimeonana nanyi, nafikiri hapa nitakuwa na kaya kadhaa ambazo nitazitembelea, lakini pia tutakagua mradi wa maji. Tunataka tufikishe maji yafike kwenye kila kaya.
Tunataka tumtue mama ndoo kichwani, na kama akibeba aende bombani na kurudi nyumbani. Kwa hiyo nimekuja ndugu zangu kuona mwenyewe, na kwenye chama chetu mimi ndio msemaji wa CCM, CCM yote kabisa. Wasiwadanganye mtu kwamba maendeleo haya yameletwa na mtu yoyote hapa Momba na Tunduma. Kwanza wao wamekataa kufanya kazi na serikali. Hivi mtu anayepishana na gari ya mshahara yuko sawasawa hapa? Mshahara analipa Magufuli, Magufuli msaidizi wake mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa. Hamtaki kufanya kazi na mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa, ninyi mmepishana na gari ya mshahara. Tunduma oye! Momba oye! CCM oye! Naombeni sana kwa heshima kubwa mniruhusu sasa niweze kutembelea kaya baadhi ambao kwa uwakilishi, lakini nataka niwaambie neno moja kwa hakika. Haya mafunzo naomba mzingatie vijana na wazazi, lakini nimekuja kujifunza pia, nitaongea na baadhi yenu. Mpango huu unafika ukingoni, na mimi nakusanya maoni yote ya Chama cha Mapinduzi ili awamu inayokuja tuuboreshe zaidi, ili tuwasaidie zaidi na zaidi na zaidi. Jamani, mambo bomba si bomba, bomba si bomba, CCM bomba si bomba, ng'ara CCM ng'ara. Asanteni sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.